Tutaonana kesho, maana kuna simu inaingia, hebu kwanza nimsikilize. Niliongea huku nikikata simu na nilikuwa nikitokea Mbeya na kuua abiria wote. Usijali, ni kawaida katika makampuni. Kwa hiyo vipi, inakuwaje sasa? Polisi wamefika eneo la tukio na gari lipo kituoni. Okay, sawa, achana nao. Niliongea huku nikikata simu. Nilijua kuwa ni majini wangu wa hotelini, ni lazima wawe wamehusika na utoaji wa kafara. Nilipoendelea kufikiria, ghafla mlango uligongwa. Nani wewe? Niliuliza kwa kuamaki. Ni mimi dada yako Eliza. Kwa hiyo umeona simu zako ni za maana sana, si ndio, kuliko mimi? Sasa dada jamani, kula unakula, kuvaa unavaa, kama pesa nakupa. Sasa wewe shida yako nini lakini? Samsoni, mi sitaki kuishi humu ndani, naenda kuishi kwangu. Ndiyo, hata kupanga chumba nitapanga kuliko haya maisha ninayoishi. Sitaki, na usije kunifata. Ukome kabisa. Ukitaka undugu na mimi, rudisha mali za watu. Aliongea dada Eliza huku mimi nikitoka hadi kwenye kodo. Nilipomwona dada ametoa mabegi yake. Dada Eliza, saizi ni usiku sana. Unaenda wapi? Niliongea huku nikichukua mabegi yake kama kumzuia. He, nakwambiaje? Usishike mabegi yangu. Usije ukaniwekea jini. Mtu unamiliki hoteli kubwa vile na ninahisi huenda unawanywesha supu za nyama za binadamu wateja wako. Una maduka lukuki mji mzima. Mdogo wangu, hizo mali za kupeleka wapi wewe kama sio jehanamu? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akuokoe, akutoe huko ulipo, uje huku kwenye nuru. Samsoni, Samsoni mdogo wangu, mimi naondoka tu. Aliongea huku akitema mate chini. Kiukweli nilishia kumtazama kwa mbali. Aliondoka na kuniacha mimi mwenyewe. Kiukweli kwa kiasi niliumia moyoni mwangu, lakini shetani aliendelea kunitumikisha. Baadaye nilipuuzia juu ya swala la dada kuondoka. Niliingia chumbani kwangu. Nilipoingia nilimkuta Maimuna akiwa kitandani. Samsoni, wala usijali, maana tupo wote, lakini leo nahitaji huduma toka kwako. Nimeshajua na mwanamke, kwa hiyo kabla hujafanya naye kitu chochote lazima uanze na mimi, lakini ni lazima uniingilie kinyume. Oh shit. Maimuna, lakini we si jini? Ya, mi ni kiumbe niliyeumbwa na moto, ni kama hewa, na ukiniuzi na kufilisi sekunde moja unakuwa kama zamani. Kiukweli sikuwa na jinsi zaidi, nilienda kitandani na kufanya alivyokuwa akihitaji yeye Maimuna. Tulivyomaliza akaniambia, sasa unaweza kuoa, lakini mimba ya kwanza ikifikisha miezi 8 tutachukua kitoweo chetu. Lakini Maimuna, umetaka penzi nimekupa, sasa unataka na mke nitakayeoa akishika mimba uchukue mtoto. Wewe unanionea? Niliongea huku nikiwa nimeshika tama. Hapana Samsoni, hiyo ni lazima na siyo hiari. Kama utaoa basi tukate kizazi. Aliongea Maimuna huku akitembea tembea ndani ya chumba kile misili ya mtu aliyepandwa na kichaa. Umenielewa Samsoni? Kama hutaki kufanya hivyo basi ufilisike, mali zako zote zipotee. Kiukweli baada ya kuniambia hayo nilikumbuka nilipotoka, nilijikuta nikikubali kwamba nikioa mimba ya kwanza itakuwa kafara. Sawa Maimuna, nipo tayari kufanya hivyo. Nitatoa kafara, maana nimekula ng'ombe mzima bado mkia. Sina sababu ya kutotoa kafara. Nimefurahi sana. Sasa basi unaweza kuoa. Aliongea Maimuna huku mimi niliona ni nafasi pekee ya kumwoa Monica, mwanamke ambaye nilifahamiana naye siku ambayo niliyokuwa hotelini au sehemu ya starehe. Nilimkumbuka sana Monica, maana nilihisi upweke wa aina yake. Hii ni baada ya kukimbiwa na dada yangu Eliza na kujikuta niko peke yangu. Nilinua simu yangu ya mkononi, nikatoa kile kikaratasi alichonipa na kuingiza rakimu na kumpigia simu, hatimaye ikaita. Halo, naongea na nani samani? Oh, mi Samsoni. Oh, wow, nimefurahi sana. Vipi mambo?
Poa, mambo yangu yapo vibaya. Kwa nini yawe vibaya wakati uko vizuri tu? Hapana Monica, nahitaji uwepo wako usiku wa leo. Najisikia mpweke sana maana nipo peke yangu. Oh, naweza kuja kupa sapoti. Mida ikifika naondoka. Haupo mbali Monica? Hapana, niko mbali ila nakodi bodaboda. Ah, sawa basi, wai Monica. Niliongea huku nikijitupa kitandani. Masaa yalizidi kwenda, hatimaye baada ya muda nilistuka baada ya kusikia alamu ikigonga. Niliinuka na kutoka hadi getini. Nilifungua mlango na kumkuta Monica. Oh, karibu sana Monica. Ah, asante. Huyo bodaboda yuko wapi? Ah, nimemlipa hivyo kaenda. Oh, hivyo karibu ndani mrembo. Asante jamani, kwako pazuri sana. Hapana, kawaida tu. Karibu sana Monica. Asante. Kia mgeni. Sawa, naomba soda yoyote ile. Kiukweli aliposema naomba soda, nilikumbuka kwamba sisi wanachama wa Freemason kuna juisi yetu maalum ya kumnywesha mwanamke. Juisi ambayo inatengenezwa kutumia damu. Niingia chumba maalum nilipokuwa nimehifadhi juisi hizo za damu pamoja na nyama za binadamu na nyama zilizokaushwa. Nilichukua pamoja na ile juisi yetu. Nilitoka navyo moja kwa moja hadi alipokuwa ameketi binti Monica. Oh, samani bwana. Wajua nilikuwa nakukangia nyama ya ng'ombe ili ushushie. Oh, wow. Unajuaje huwa napenda sana nyama ya ng'ombe? Sawa, karibu mrembo. Nilimkaribisha huko nikimnawisha mikono. Hakika nilikuwa ni mshirikina mzuri na ndio maana nilipewa kitengo cha mauaji kuzimu. Maskini ya Mungu. Monica itafuna nyama za binadamu bila yeye kujua na akashushia na damu ambayo itengenezwa kuzimu. Juisi hiyo mwanamke akinywa kama ni mjamzito, mtoto lazima anakuwa na ishara za Freemason bila mzazi kujua. Pili, mwanamke akinywa juisi hiyo kama hana ujauzito, atakapopata ni lazima mtoto afariki na kuna uwezekano mkubwa wakafa wote. Na kuna uwezekano mkubwa wakafa wote, mama pamoja na mtoto. Hayo ni makafara mojawapo yanayofanywa na Freemason. Basi baada ya Monica kumaliza kunywa juisi, usingizi ukaanza kumpata. Samsoni, asante, nimeshiba, lakini nasikia usingizi. Nipeleke nikalale. Maneno ya Monica yaliamsha hisia zangu. Nilifunga mlango mkubwa, nikamshika mkono na kumpeleka chumbani kwangu. Kiukweli nilifanya kama nitakavyo mimi, huku yeye akiwa amelala jitambui, na nilijua fika ni lazima angeshika mimba kutokana na vitu nilivyompa. Kulipokucha akaamka na kuniambia, nakupenda sana Samsoni mpenzi. Mpenzi, wewe ni mwanaume unayejua wajibu wako. Usijali, mimi ni kama fisi, ukimwachia bucha anakula nyama. Samsoni bwana, ina maana uko watu bado hamna, si ndio? Wewe, nataka kuanzia leo tuanze kuishi wote. Mbona haraka hivyo? Ya, Monica aliguna. Hapana, sipendi uwe mbali na mimi. Nitakupa gari ya kutembelea aina ya ama. Ah, usinidanganye jamani wewe. Ndiyo, mimi ndio Samsoni, Mafia boss. Niliongea kwa kujigamba, kisha nikamtoa na kuanza kumuonyesha vile vyumba nilivyovifunga. Nilimtaka asivifungue hata kidogo. Kiukweli, baada ya kumfanyia mambo mazuri huku akitembelea magari, akafurahia mali asizozijua zimetoka wapi. Niliendelea kuishi na siri hiyo hata kwa mke wangu Monica asijue nimepata vipi. Siku moja nikiwa hotelini kwangu, nilishangaa sana kuona simu ikiita. Nilipoangalia niliona namba ya mganga wangu. Nilipokea huku nikiwa makini sana. Ndiyo mzee Tawile. Asante sana.